Nataka ifahamike ya kwamba kuwepo kwangu mimi hapa niko kwa sababu mbili muhimu sana. Sababu ya kwanza, niko kwa sababu ya shule ya Pate ambao ndiyo inazawadiwa basi lililoombwa na Mheshimiwa Captain Duweda kupitia kwa party leader wangu, kupitia kwa rais wetu ambaye niliyempigania Lamu hii kwamba yeye awe ndio rais, na leo tumeshuhudia uungwana wake ya kwamba hakuangalia aliyemuomba ni nani wala ni nani, lakini aliangalia kwamba watoto wa Pate wahitaji basi. Vile vile nashukuru pakubwa kule kwamba Lamu kaunti hii tunajua sote kwamba sisi ni viongozi tuliozunguka kuanzia chini mpaka Lamu nzima kuambia watu wa Lamu ya kwamba rais atakayefaa katika Kenya hii na rais bora katika Kenya hii, tunaomba tumchague Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa sababu ndiye muungwana. Na leo hii ni miongoni mwa mambo ya uungwana ambayo tunayaona, ndugu zangu. Vile vile ndugu yangu Hassan Albeit amezungumza hapa na nataka niyaregelee tena. Aliyeweka jiwe la msingi Pate Girls Secondary School, baada ya kushauriana naye, baada ya kuzungumza naye na akakubali, akaja akaweka jiwe la msingi, Pate ikajengwa, na wakati wa kufungua, baada ya kutoa mchango wake na wengine na sote, na yeye ndiye alokuja kuifungua Pate Girls Secondary School. Nataka nichukue fursa hii kuwapongeza wanafunzi wa Pate Girls School ambaye ni shule niliyoanzisha mimi kama mwalimu nani Mr. Lali kusema ya kwamba ni shule ambayo imeweza kuongoza katika Lamu Mashariki. Kwa hivyo nataka kuwapongeza wanafunzi kwa juhudi zao, na ningemuomba Mheshimiwa Captain Duweda kama ilivyoombwa hapa azidi kuendeleza pale mahali ambapo tulipawacha kama mbunge wa sehemu hiyo. Nataka ifahamike ya kwamba kwa kumshukuru pakubwa Mheshimiwa Rais, baada ya hili la ubunge ameweza kunipa kazi ya kuitumikia Kenya nzima hivi sasa na si Lamu Mashariki peke yake. Na mimi kwa ushirikiano wangu kwa watu wa Lamu na Kenya nzima, nafikiri inafahamika Lamu kwa wale wananijua, wakati wote tutahakikisha tumeweza kushirikiana na tumeweza kuleta maendeleo zaidi Lamu County kwa ujumla pamoja na Kenya nzima ili kutekeleza ile manifesto ya serikali yetu ya Kenya Kwanza. Kutokana na hayo, ndugu zangu, mimi nataka nimshukuru Mheshimiwa Rais pakubwa kwa hili alilofanya leo baada ya ombi alilopewa na mbunge wa Lamu Mashariki, na nataka niwahakikishie watu wa Lamu kwa kuwa hii serikali tuliiunda sisi na tukawa pamoja na Mheshimiwa William Ruto, na leo Mungu amemjalia ndiye rais wa Kenya. Toeni shaka kwamba maendeleo hayatopatikana hapa Lamu. Hatukubahatisha tulipokuja kwenu kuambia huyu ndiye anayefaa na huyu ndiye muungwana na huyu ndiye atakayefaa. Tulikuwa tuna uhakika, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akatutakabalia. Ndugu zangu, mimi sitaki kutawilisha maneno mengi, ila tu nataka kuambia ndugu zangu watu wa Lamu kwamba kuna umuhimu wa kuweka kando mambo mengine yale yetu, lakini kuwatumikia hao wananchi wanaostahili kutumikiwa. Ikiwa mimi nimefanya hili, na wewe fanya lile. Ikiwa kuna uwezo wa kushirikiana kufanya lile, tushirikiane tufanye lile. Na wakati wa siasa ukija, kila mmoja atakuwa na maamuzi yake mengine ya kusema ni hivi wala ni vile. Lakini kwa miaka 4 hii kuna umuhimu wa hivi sasa ya kwamba kila mmoja afahamu siasa ziliisha na viongozi ni wale wanaosimama kuhakikisha watu wao wamefaidi katika ile serikali iliyoko. Na mimi kama kiongozi wenu, ndugu zangu watu wa Lamu, ikiwa nimetoka katika department ya Lamu Mashariki kama kiongozi wa Lamu Mashariki, hivi sasa ni kiongozi wa Kenya nzima, nitahakikisha ya kwamba ule msemo unaosema kwamba mtu ni kwa nami kwetu ni huku. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa haya machache Nataka nikomee hapa, niwashukuruni pakubwa kwa kuweza kupata nafasi zenu, kwa kuweza kujumuika katika hili, na inshallah Mwenyezi Mungu atumalizie kwa taufiki na tumalize kwa taufiki. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.